Okay. Welcome again back to this YouTube channel. Please, naomba subscribe. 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 Subscribe, please. Please, please. Please, subscribe. Kitu nataka kusema hapa. Vile vile mimi nasemanga hapa, I'm here to watch someone wenye anaongea, wenye ana react, wenye ana behave, wenye anajaribu kutamka zile maneno anazitoko ni nini akisema eh? Sasa according to me, mimi pia utaniambia kama nadanganya. Do you know that Mark is lying? Now it's about Mark. And do you know that he's lying? Najua bado hujui kama anadanganya, but mimi according to me anadanganya. Hakuna haja kataa, hii pesa alikula. Na yeye ndiye alituma yule jamaa kuja dunge Dave kisu. Let me tell you some few reason here. Number one reason why Mark is lying, anasema ati mwenye amechukua 5 million, mwenye amechukua 5 million anaweza kuja, anaweza tembea na miguu. That's not the reason. Mwenye amechukua 5 million anaweza tembea na miguu akafanya loyalty test. That's not the point. Remember loyalty test. Unajaribu watu, yule mwenye ako na roho nzuri ama yule mwenye na roho mbaya. So huwezi tembea na gari kama unafanya kazi kama hiyo, na kama unatembea na gari lazima uache tu gari mbali uweze kutembea hiyo area. So that does not prove that haukuchukua 5M wala haukutuma yule jamaa auwe Senior Dave na kisu. Number 2, umedanganya Fred ya kwamba uko leave ya 3 months. Na Fred is your friend. You cheated him that uko kwa leave ya 3 months, which was not true. I myself sijaipata leave ya 3 months. Vile vile Fred alisema unless you are self-employed, you are your own boss. Na kale lakini hii unafanya government kazi, government ya Kenya kazi. How comes unapewa leave ya 3 months? Surely. Hata ukiambia kitu kama hiyo mwenye anafanya kazi kwa government, hiyo akili yako unasikia kitu kama hiyo inaweza fanyika? That cannot happen. Kwa wale peke yake ma KDF, 1 month and some weeks, 1 month 2 weeks, 1 month 2 month, 2 month 2 weeks, lakini 2 months no. So hiyo ni the sign, second sign which prove that you took money from those master. That's a big liar. Najua mimi kitu nataka, please just leave Senior Dave alone. Kitu mimi pia silimi my good fans. Sasa wale ma master walijua Mark ameresign. Hiyo ndio kitu inanisumbua akili sana. Walijua aje Mark ameresign? Wamejua hata kabla marafiki wa Mark wajue. Vitu mingi sana zina prove Mark alikula pesa. Vitu mingi sana. Sasa mwenye ana defend him, just defend Mark at your own risk. Lakini ujue pesa alikula. Sasa sijui wanawekea Senior Dave kwa nini. Ndio maana nilikuwa nasemanga wale unaona wanaendanga kwa cell, wanafungwa maisha, wanafungwa 10 years, 3 years, 1 year, some months. Hao watu wananga makosa. Wengi sana wangananga makosa. Sasa mtu kama Senior Dave aende afungwe. Amefungwa anafanya nini? Na Mark mwenye anafungwa na Mark mwenye amefanya makosa ako nje. That cannot happen. Hatutakubali hiyo. I'm going to call Mr. DCI Fred. Please, usikie tu ombi langu. Usikie ombi langu.
Wachana na Senior Dave. Senior Dave hana makosa. Ulishaongea na yeye, amesikia, hatafungua mlango tena. Na sisi pia tutarudi tutamwambia aache kufungua mlango una usiku. Aache. I think Nguku Wangole is a done deal. Umemaliza na Nguku Wangole. Lakini kitu naomba Fred, shikana na Dave, usimwache. Umempea advice kama rafiki, nimekubaliana na hiyo. Mark yeye alikula pesa. Mimi unajua mimi, wacha nikwambie mimi hapa. Mimi ukiona niko against something, nitakuwa against it up the end. Hadi ile siku mtaanza kurealize kumbe nilikuwa nasema ukweli. Just defend Mark, defend Mark, defend Mark at your own risk. Mark alikula pesa, amekula hadi anakuja kwa an extent anataka kuua senior. That was I don't want. Lakini pesa naye alikula. Let me repeat for you the reason why Mark alikula pesa. Venye anaongea prove that alikula pesa. Huwezi niambia ati unafanya kazi ya loyalty test unatembea na uko na 5 million. Hiyo that cannot, umeweka hizo pesa upime weather, the movement venye inaenda, ndio uchukue hizo pesa utumie. According to me. Lakini kitu na kuomba kama ulipeana uligawanya kwa watu ni sawa. Na kama hukugawanya, chukua hizo pesa regesha kwa wenyewe. Regesha kwa wenyewe. Rudi kazi. Enda uombe apology. Rudi kazi ufanye kazi yako. Ufanye kazi yako venye mimi nafanyanga. Nikipata dakika kidogo na record. Nikipata dakika 3, 4, 5 hivi na record, naenda kazi zangu, nafanya kazi zangu. Kama sina kazi pia na relax, nafanya kazi zangu. Lakini I want to assure you, kama ulichukua pesa yao watu regesha, wacha kupea debt problems. Ya tatu, rudi kazi. Usifanye mchezo na maisha yako. Manake naona kama utafungwa hapa. Utatafutwa na utafungwa. Manake sasa wewe ni raia. Mimi nakwambia ukweli. Wewe ni raia. Rudi kazi. Rudi kazi. Rudi kazi wewe. Na kujiombe Dave msamaha. Manake najua pesa ulikula. Come ombe Dave msamaha. Wacha kudefend. You are defending yourself lakini pesa ulikula. Real. That's open. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel. Mbona hutaki kusubscribe? Mbona unakataa kusubscribe please? Just subscribe. Subscribe please, subscribe. Tufike hata 3500. Subscribe.